Rais ya kwanza alikuwa anaitwa Mzee Jomo Kenyatta. Alipofariki, Nyayo akachukua. Nyayo hakulaumu Kenyatta, aliendelea na kazi yake. Nyayo alipostaafu, Kibaki akachukua. Kibaki hakulaumu Nyayo, ingawa uchumi ilikuwa mbaya sana, lakini Kibaki akaendelea mbele na kazi, sio? Uhuru naye alipochukua hakulaumu Kibaki, ameichukua na akaendelea kufanya kazi yake, sio? Huyu maana yake yeye si halali, mambo yote Uhuru, Uhuru, Uhuru na halo, halo. Pili, walisema wakati wa kupiga msii kura, lakini sasa hawa walimwambia hawa ati bottom up. Sasa mwache one man one vote one shilling. Sasa unasema one man one vote, one man one constituency one bar, one constituency one bar. Wanafunga mabaa yote kule Central Province, unasema ati ni walevi na wanataka ushuru. Ushuru unapataje kama unakataa watu kukunywa pombe, eh? Wako na mabaa katika Central wanamwambia mpaka wafunge bar moja peke yake. Hiyo ni amri ya Bwana Gachagua. Je, hiyo ni haki? Biashara ya baa imeajiri watu milioni amini 300,000. Sasa mpaka wanasema ati mpaka wafunge baa. Tunasema watu wasikunywe pombe zaidi, lakini baada ya kazi unaweza kujiburudisha na Tusker, ama sio? Sio. Halo, mwisho Ruto amesema ati serikali ya Uhuru ilikuwa inaua watu kiholela, ati watu walikuwa maiti katika mto Yala. Ameangazia mambo ya mauti katika mto Yala. Halo, sasa swali mwende mkamuulize Ruto, wale mashahidi wa ICC wa kule The Hague wameenda wapi? Mmoja wao alikuwa anaitwa Bwana Yebei, alitekwa nyara kule Eldoret, akiwacha watoto kwa gari yake, ameingia kwa duka akatekwa nyara, mwili yake imepatikana huko Tsavo, akinyongwa huko Tsavo. Ni nani alinyonga yeye? Nani alinyonga yeye? Sasa sisi tunaweza kuuliza Bwana Ruto maswali mengi. Bwana Msando, nani alimuua? Bwana Jacob Juma. Juma mwenyewe alisema najua wale ambao anataka kuua yeye. Nani aliua Bwana Jacob Juma? Wewe Bwana Ruto usiongee juu ya mambo mauaji bwana. Wewe mwenyewe usiongee mambo ya mauaji bwana. Najua mambo yako. Najua mambo yako. Sasa niko hapa na jeshi kali sana hapa. Jeshi yangu iko hapa. Nataka sasa niite kiongozi yao Bwana Opiyo Wandayi